Itakuwa tunajidalilisha sana. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu. Kama tulifinya kidogo akatetemeka, sasa tunafinya zaidi yani. Nyingine ikitokea sasa tunafinya zaidi. Maana tulifinya kidogo akatetemeka, lakini bado tumepata madada zetu pale wameangushwa pale kwa shimo. Pengine hata inaweza kuwa wengine wametoka mahali tofauti tofauti. Changia nitasema hivi, tukisema Gen Z wamefaulu ama tutajipiga kifua kwa sababu tumeona tumeandamana, president ameondoa mawaziri, amereject finance bill, itakuwa ni uongo. Bado tuna mwendo mrefu sana. Maana tuliondolewa Aisha Jumwa, lakini tunaweza ekewa Joho, itakuwa bado hatujafanya kitu. Tuliandamana ka reject finance bill, lakini ukiangalia katiba inasema sijui aliyeka amendment sijui ni yani, kuna vitu hapo chini chini bado zinaweza zikafanyika na bado tuliandamana. Tukikaa tuseme tumefaulu, itakuwa ni aibu kwetu sisi kama vijana, kama mataifa mengine yamekaa pale yanatuangalia, ifike miaka 5 aseme wale waliandamana vijana wakaingia parliament wakauliwa na hakuna kitu wamefanya, sasa bado wanaendelea kunyanyaswa, itakuwa tunajidalilisha sana. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu. Kama tulifinya kidogo akatetemeka, sasa tunafinya zaidi yani. Nyingine ikitokea sasa tunafinya zaidi. Maana tulifinya kidogo akatetemeka, lakini bado tumepata madada zetu pale wameangushwa pale kwa shimo. Pengine hata inaweza kuwa wengine wametoka mahali tofauti tofauti. Tangu hii serikali ya Kenya Kwanza by the way ingie, tumetoka Shakahola, sasa tumeenda kwa Mukuru, sijui wapi huko. Hatujui next tunaingia wapi. Labda next time itakuwa hapa Changamwe. Wabunge wetu wenye tunakaa nao hapa, itakuja siku labda utawapata wamepotea kama venye ina happen huko. Bado ni Kenya, bado ni wenzetu. Saizi tukiangalia pia tulimwona Raila akisimama alisema, nilisema anaitwa nani YG Koome aresign na simuliona aliresign. Sasa sijui ni ya Gen Z ama ni ya Raila ama sijui anaingia pale kwa manufaa yake pia, yeye pia ajifaidishe kivyake. Lakini mimi kama kijana ningeomba tu kama kuna uwezekano ya kuendelea kufinya pale kwenye tulifinya, tufinye zaidi, manake sasa kwa saa hii hata tunaona wabunge wengine pia wakisimama wanasema, ningekuwa mimi ndo rais ningeua watu 5,000. Ningekuwa mimi mwingine. Ukiangalia pale kwa comment, kama ni Facebook mtu amecomment anasema Ruto endelea kuua moja mmoja. Sasa sijui huyu mheshimiwa rais haoni kama huyu ameambia huyu jamaa auwe moja mmoja akamchukulia yeye hatua. Kwa for example kama ni mimi nimeambiwa endelea kuwa, ni kama mimi umeniita mimi muuaji, na hiyo inaenda direct kwa president na kwa social media, kila mmoja anaona. Sasa sijui watu kama hao hawaoni, anaona hawa vijana waandamanaji. Mpaka kuna mama juzi alisimama anatafuta mtoto wake, ameenda mpaka polisi, lakini polisi yuko hapo anamuuliza, yeye anamuongelesha polisi uko kwa simu, anamuuliza uko na evidence, alipotea lini, uko na statement ya Safaricom? Mpaka yule mama akashindwa, kwani hii si haki hii, mtoto wangu alikuwa hana haki ya kuishi hapa Kenya. Mpaka akauliza, je, ingekuwa mtoto wa mheshimiwa rais angekuwa bado hajapatikana, ama ingekuwa ni mtoto wa mbunge, ingekuwa ni mtoto wa mkubwa fulani hapa Kenya, ingelikuwa bado hajapatikana. Ukienda upande wa mawaziri, kuna mawaziri wenye tulikuwa tumewekewa, lakini ukiangalia hata venye walikuwa wametuwekea ilikuwa ni hali nyingine ya kudhalilisha sana. Maka utapata mtu alisomea sales and marketing, ameenda amewekwa kwa inaitwaje hii, kwa mbolea. Sasa yeye amezoea kubageni pale, abroki pale, awe broker huku na huku, intermediate anaitwaje, intercenter, alete faida kwake, yeye amewekwa pale kwa mbolea. Sasa hata utawezaje kuidentify hii ni mbolea ni nzuri na hii ni mbaya, na wewe si mkulima? Ukienda kwa mtu wa law amewekwa kwa barabara. Hii Kenya bado tuna shida sana, na si eti ni huku chini, hiyo shida imeanza huko juu. Kwa baadhi ya viongozi wanaingia pale kujifaidisha. Maana sasa ukipata kama Mheshimiwa Rais, ile finance bill ya last year iliyopita alisimama akasema, nataka nione mtu mwenye atapinga hii. Sasa hii nyingine pia wakaogopa, maana wakaona sasa Huyu ni rais, ile nyingine alitutishia na tukavote na hakuna yenye ilifanyika. Hii pia bado tutavote, tuendelee tu hivyo hivyo, lakini kwa ground mambo imekuwa tofauti. Hao wenyewe naona hapo kwenye wako sasa hivi wanaona walifanya makosa na wanajaribu kurekebisha, lakini wakati naona umefika wa sisi tuwarekebishe. Asanteni sana.